Bwela season 2.
Wakikuuliza kwamba kitu gani ambacho kimekufanya ufurahi sana kile ni kipindi ambapo bado yupo kabla ya kuondoka ndani ya Simba.
Nafikiri namna ambavyo yeye alikuwa anatenda utendaji wake wa kazi, hakuna kingine ambacho kimetufurahisha. Unajua, ukifanya kizuri watu mazuri yako wanayatunza. Sisi ni watu wenye haya, sisi ni watu walipa fadhila. Kwa hiyo tumeona mazuri ambayo ameyafanya, tumeona kazi kubwa ambayo amefanya kipindi cha uongozi wake, na sisi tumempokea kwa bashasha na furaha kutokana na weledi tu wa kazi yake, hakuna kingine. Yeah.
Bana, wengine pia wanasema Crescentius Magori kurejea pale ni kama Hans Poppe, the way alivyokuwa. Kwa upande wako unalizungumziaje?
Nafikiri yule ni legend wa Simba Sports. Anajua vitu vingi, anajua siri nyingi, anajua apite wapi atoke wapi ili Simba Sports iweze kupata ushindi, akiwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Akitoka yeye anafuata mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa hiyo amepewa nafasi kubwa akiwa kama kiongozi. Clatous Magori mimi kwangu ni kama baba, sio mimi namuitaga baba, yes, na yeye ananiita mwanangu. Kwa hiyo mimi sina kikubwa cha kuzungumza juu ya teuzi ambayo ameifanya mwekezaji. Naamini kabisa ametazama kwamba Simba safari hii inatakiwa iwe Simba ya nadharia ya nguvu moja, inatakiwa iwe Simba ya mapambano, inatakiwa iwe Simba yenye weledi na mshikamano. Ndio ambacho amekitazama mwekezaji, na Simba ambayo inatakiwa ilete mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunakwenda kuiona Simba tishio kuanzia kwenye idara ya uongozi juu mpaka kuja kwenye wachezaji. Watu wanasema ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi bora, kwa sababu muhimili wa timu ni viongozi bora, kwa sababu viongozi ni mizizi, alafu mti pamoja na matawi ndio unakuja sasa wachezaji, mashabiki na vitu vingine. Kwa hiyo ukiwa na uongozi imara, uongozi wenye mshikamano, utatengeneza timu yenye ubora zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi tunampa congratulations na tunawatakia kila lenye heri viongozi wetu ambao wameteuliwa na mwekezaji waje kuitengeneza Simba irudi kwenye ubora wake na heshima yake. Yeah.
Ni kweli misimamo yake inafanana na marehemu Hans Poppe?
Nafikiri watu wanasema lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kwa hiyo watu wanasema tusiandikie mate wakati wino upo. Muda utazungumza, wewe kamera yako umeweka vibaya. Muda utazungumza, wasaa unakuja, na sisi tuna imani kubwa na wajumbe wa bodi walioteuliwa pamoja na mwenyekiti wa wakurugenzi aliyoteuliwa. Yeah.
Nini ambacho nakiona sasa kwa Simba hii? Magori amerejea, Barbara Gonzalez amerejea, unaiona wapi Simba?
Naiona Simba tishio kuanzia kwenye idara ya uongozi, naiona Simba hatari ukija kwenye sekta mbalimbali, hususan kwenye kitengo chetu cha habari, lakini pia kwenye timu yetu ambayo sasa hiyo ndio inatufanya sisi tunakaa tunazungumza leo ni Simba Sports. Kwa hiyo naiona Simba yenye matarajio makubwa na mafanikio makubwa ndani ya msimu huu 2025 2026. Yes.
Wapinzani wenu wanasema mpo busy na kuskani, lakini badala ya kufanya mazoezi mnaskani tu tarehe 16.
Sisi ni kazi yetu kuskani. Na hata wao wangekuwa na cha kuskania, shida wao hawana kuskani, wao wana Scandinavia. Sisi tuna scan.
Wanasema kwamba
Wao wana Scandinavia.
nyinyi mna
Tuna scan. Unaletewa detail. Jezi imetengenezwa wapi? Aliotengeneza jezi ni kampuni gani? Hiyo ndio maana ya kuskani. Sasa ukiwa na Scandinavia, ukiskandinavia unakuletea Kimara Bonyokwa. Yaani jezi imetengenezwa Kimara Bonyokwa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa na inawauma. Tunajua inawauma vibaya mno.
Kuskani.
Vibaya mno. Kwanza wao wanaskani kwenye nini? Kwa sababu jezi hawana, wanakabaro.
Jana msemaji alikamwe alizungumza, wanaskani ile, unaona ile jezi ya njano ile, kuna tarehe 8 mwezi wa 3 na kuna kiatu kile, wakasema na sisi tunaskani hapa.
Mimi nafikiri hana point. Hana point ya kuzungumza. Bwana Ali Shaban Kamwe hana point ya kuzungumza swala la kuskani. Sisi jezi zetu zimevuja, tuambie tu zilizovuja ndizo na zilizoisha madukani ndio hizo hizo. Sijui unanielewa?
Kwani zimeisha
Wewe hujui?
zimeisha jezi.
Kama sasa hivi Jairuti kashaondoka, kaenda tena kutengeneza mzigo mpya. Jezi zimenunuliwa kama njugu.
Wengine wanasema
Jezi nyekundu, ukipata jezi nyekundu kwa 50,000, njoo nikuongeze 50,000 nyingine.
wewe ulibahatika kupata.
Mapema sana. Kwa sababu nilijua tulitatokea kwa aina, kwa sababu nilikuwepo siku ya uzinduzi.
Kuna watu wamesema
Kwa aina ya material ya jezi. Ile jezi ukipaka mafuta inateleza hivi. Inateleza hivi. Yaani ukimwaga maji haiweki kwenye nani? Yaani ukimwaga inateleza hivi. Material ya jezi, namna ya shingo ilivyokaa, wachezaji wote duniani wanavaa quality ya aina ya jezi ambayo inavaliwa na sisi mashabiki wa Simba. Acheni turinge, tumeanza kuwapiga KO kwenye jezi, tunakutana kwenye kuwapa vichwa.
Okay. Na mpaka tarehe 16 hiyo.
So wameomba kichwa. Kichwa kinaandaliwa. Waandaaji wa vichwa wanaviandaa vichwa vyao. Huenda wamechoka na ule mwiko nyuma.
Wamechoka?
Na ule mwiko nyuma.
Kwa hiyo sasa Na mpo tayari kwa.
wanataka kichwa. Na vijana wapo tayari kuwapa vichwa.
Okay.
Kila kijana akamate mtu wake ambaye anahisi akimpa kichwa itakuwa kichwa cha maana. Tafuta wako.
Mbona kama mmepania sana?
Sasa tumepania kichwa kaka ni kitu cha kumnyima mtu. Wewe unaweza kumnyima mtu kichwa? Huwezi. Mtu kautaka. Tukampa. Tarehe 16 hiyo. Hiyo tarehe 16 hiyo. Kila mtu achague mtu wake wa kumpa kichwa. Na uzuri watu wa Simba sasa hivi wanafanya maandalizi. Nimeona kina Shabani washaanza kula karanga, washaanza kufanya vitu mbalimbali. Ni katika maandalizi kwa kufanya kichwa kiwe imara. Wakati unampa mtu aende akahadisie vizuri.
Wanasema wana AI machine. Umeona wewe?
Nani huyo?
AI machine.
Anaitwa nani?
Mohamed Doumbia. Tarehe 16 atawanyosha. Ile ni AI machine.
Na sisi tunaye Bajaba. Anaitwa nani?
Bajaber. Mohamed Bajaber.
Sasa wewe unamuita Bajaberi, yule anaitwa Jabali.
Anaitwa?
Jabali. Mr. Don't Touch Me.
Wanasema Mombasa je kutoka mchezaji mkubwa.
Sawa. Na ndio maana anaitwa Mr. Don't Touch Me, usiniguse utanichafua. Yule anataka tucheze boli, sio tushikane shikane. Na kwa ai Mr. Don't Touch Me yule Jabali. Huyu unanielewa? Na Selemani Mwalimu kaka, nina Simba mweusi. Ushakumshuhudia Simba mweusi? Wewe unamjua Simba mweusi? Sisi Simba kwa mara ya kwanza Tanzania tumemshusha Simba mweusi. Black Lion. Anaitwa Soa. Unanielewa? Nina Neo Maema. Tusiwatishe wasije wakavikataa vichwa. Msiwatishe sana.
Wanaweza kukataa.
Na wakikataa tutatafuta namna ya kuvirekebisha. Kuhakikisha kila mtu kichwa anakipata.
Mmejipangaje sasa kuelekea Simba Day kama wana mashabiki?
Nafikiri sisi tumejipanga vizuri kwa sababu sisi ndo waasisi wa haya matamasha. Sisi ndo waasisi wa haya matamasha na sisi ndio waanzilishi. Kwa hiyo swala la kujiandaa sisi hatuna mabamba, tumenyooka kama rula. Tumejiandaa vizuri. Tayari tiketi zinaendelea kununuliwa. Kwa hiyo binafsi mimi sina mashaka. Sina mashaka na kujaza uwanja, sina mashaka na namna ambavyo burudani zitafanywa siku ya tarehe 10. Kwa hiyo sisi ndio wakali wa hizi kazi na kazi yetu ni kufundisha, kutoa somo. Kwa hiyo mimi sina mashaka na tarehe 10.
Licha ya uandamizi uliokuwa nao ushahudumu kwa Simba takriban kwa muda kadhaa.
Yeah.
Hebu tuambie experience na performance unayoenda nayo kwa msimu huu itakuwa ni Simba Day ya namna ya kitofauti kiasi gani? Mashabiki wengi wa Simba wanatamani kufahamu.
Nafikiri itakuwa ni Simba Day ya tofauti kwa sababu kwanza tuna asilimia kubwa ya wachezaji wapya, macho na masikio, kila mmoja anataka kwenda kushuhudia na kusikia pia. Lakini nafikiri kuna surprise nyingi ambazo zinakwenda kutokea. Mmoja wa kivutio ambacho tupo nacho sasa hivi ni Mbosso ambaye atakuja kuperform siku ya Simba Day, ambaye hakuwahi kuperform before huko. Kwa hiyo miongoni mwa silaha yetu kubwa kuhakikisha kwamba tamasha letu na nyimbo yetu pendwa itakuwa ni Aviola aka Bonge la Dada. Ni nyimbo ambayo tutaicheza na tutafurahi nayo siku ya Simba Day. Kwa hiyo ni nyimbo yetu Aviola. Wale walikuwa tu wameilia denge ili kudhihirisha kwamba ni nyimbo yetu. Siku ya Simba Day tutaicheza na kuimba vizuri kabisa.
Aviola.
Yes. Yeah.
Watu watano ndio walikuwa wanaimbia nyimbo.
Sasa ile ni ya kwetu, wao wameiga tu. Lakini kitu cha mwisho kabisa cha kumalizia, umezungumza swala la kuskani. Ni kweli tunaskani, ni kweli tunanunua jezi, sisi tuna hela na ndio maana jezi tumenunua za kutosha. Sasa wenzetu jezi zao sio jezi kwanza, ni kabaro. Kuzungumzia jezi unazungumzia aina ya jezi ya mnyama.
Wanakwambia mtoto kimataifa.
Hakuna mtoko. Umeona ile jezi yao? Sio tu mke, hata chakula upewi ukweni. Ukifika unafukuzwa. Umeona zile kabaro zao? Sio mkwe, sio tu mke, hata ukienda ukweni chakula upewi, unafukuzwa. Umenielewa? Bro, kabaro haziuziki. Kwanza ni mbaya. Zile kabaro zao ni mbaya kama mlima, kama kona za mlima Kitonga.
Leo mkutano mtu amevaa.
Hakuna nani avae, anaenda wapi? Wapi?
Hujaona kabisa.
Nani bwana atavaa vidudu vile?
Kutoka nyumbani.
Sijaona. Na kabaro zimeganda madukani kaka. Mimi mwanzo nimeongea hapa na kuwapa ushauri. Na ni simple tu. Wakichukua it's okay, wasipochukua it's okay. Vile kabaro haziuziki. Jamani ndugu zetu, nawapa dondoo ambayo itawafanya nyinyi muuze jezi zenu. Mtu hata kama ni wewe bro, unaweza kutoa shilingi 45,000 ukanunua kabaro, kitu ambacho muda wote kinaweza kikakutoa uhai. Iko hapa. Ukila chakula, ukila biriani kidogo tu likikukwama umeenda na maji. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya, wawatafuta wale muha wale. Si unajua muha wanakopesha vitu mtaani. Wawape jezi, wawape zile kabaro. Sijui unanielewa? Wawakopeshe watu mtaani. Wale muha wapitie jerejero kila siku, itawasaidia. Ni ushauri. Ni ushauri. Umeelewa? Au kama hiyo inaonekana ni ngumu, wawakopeshe mashabiki zao, watawalipa kidogodogo kama kausha damu. Ni ushauri pia. Wakiona hiyo ni ngumu, waende mikoani wakabadilishane na nafaka, jezi kwa debe la mahindi,
Jezi na debe la mahindi.
kabaro kwa debe la mahindi. Tena hapo unaweza jezi mahindi visado viwili, kabaro moja.
Visado viwili?
Kabaro moja itawasaidia. Watakosa hela, lakini watapata nafaka, watauza, watarudisha hela zao. Bro, zile kabaro hata wewe, hata mimi nilikuwa nimeenda pale kabuni kwao kumnunulia babangu. Babangu ninampenda kaka vibaya mno.
Ni Yanga.
Sasa shida iliyokuwa pale, aina ya ile kitu nimekutana nayo, nikasema hapana, babangu ana miaka 50 na siwezi kumpoteza kizembe, kwa sababu zile ukiwa na stress una haja ya kununua kamba, unatumia tu ile, unajimaliza, shughuli inaisha. Kwa hiyo katika vitu ambavyo mimi naumia kwa sababu kabaro hazitoki, mimi naumia kwa sababu vile vijora vyao havitoki. Umeelewa? Jezi iliyovuja inatembea mtaani kama njugu, na jezi iliyozinduliwa rasmi imeganda madukani. Wafanyabiashara wanalia kwa sababu sisi tukiskani inatuletea alotengeneza jezi, wao kiskani inaleta mkulanga. Haya, jezi zao nani katengeneza? Wapi? Yule ndio mtengeneza jezi. Jezi zimetengenezwa hapa Victown. Hata wewe unaweza ukachukua ukamatilio yale ukatengeneza ukauza. Yetu ni kazi kaka. Hiyo kopi unaitolea wapi jezi ya mnyama?
Kutoka Italy.
Sio Itali tu. Jezi imetembea takriban nchi 10 kaka. Kufika Tanzania ni nchi ya 11 ndio imekuja kuzinduliwa. Sio, unanielewa? Tunawapa somo. Mimi roho mbaya sina, ndio maana nimejaribu kuwashauri kwa namna moja ama nyingine. Wapeni muha, wawatembezee mtaani, wawakopeshe watu. Jerejere nyingi kaka, kwa siku na shilingi ngapi? Haya, umekopesha jezi 100 kwa siku unapitia jerejere, una hela? Unaelewa? Kwa hiyo wafanye hivyo kama.